Sita.
Na Chinese cabbage?
Chinese cabbage kwa sababu ni season sasa hivi inafika kilo shilingi 3,000 hadi 3,500.
Kwa siku umefunga hesabu unafunga na shilingi ngapi?
Inategemea na mzigo ambao umeuleta.
Ndio imechangamka sana.
Kwa labda kutoka kwa sababu China akiingia unaweza ukafunga at least milioni 3.
Milioni 3 pa?
Milioni 3, milioni 3.5, inategemea na mzigo utakaoleta.
Huo mzigo ulioleta kwa mwezi mzima?
No. Kwa siku moja tu.
Ah, bwana we.
Inategemea Na mzigo
Per day? Na siku imechacha sana.
Ndio kama hivi biashara ikiwa ngumu ndio hivyo.
Umeondoka na
Hamna 1.5.
1.5, 1.6.
Kawaida tu yani.
Bwana, asante sana ndugu yangu.
Sana brother.
Kwa nini uliamua kuchagua hii biashara?
Sasa hii Nimejikuta nimeingia katika hizi biashara kutokana na mifumo yetu ya soko ilivyo.
Umejikuta tu. Kwa hiyo sio kwamba bwana wewe bwana mimi nikosa kazi.
Hapana, na mimi kwenye biashara zangu huwezi kuniondoa. Hata ukiniambia utanilipa mshahara wa milioni 5 kwa mwezi mimi siwezi kukubali.
Bwana, hebu irudie hii. Unasemaje?
Hata ukitokea umenilipa wewe mshahara wa milioni 5 kwa mwezi, mimi siwezi kukubali.
Uondoki kwenye biashara.
Yeah, siondoki.
Hata mimi nakupandishia dau milioni 10 kwa mwezi.
Hapana, siondoki. Wote utanipa kazi ya mkataba, hii kazi yangu.
Acha bwana. Hii ndo naielewa. Ina maana kwamba kwa mwezi unarudisha hiyo pesa mara mbili.
Inategemea. Nikiweka mazingira vizuri.
Huyu hapa.
Alhamdulillah.
Kibiashara zaidi.